Tumekuja kutoa taarifa ya maamuzi ya Baraza la Mawaziri juu ya pori tengefu la Mto Umba. Hifadhi ya Mkomazi haikuanza leo. Kama viongozi waliotangulia na wananchi waliotangulia wangesema na sisi tunataka tuingie kwenye hifadhi hii, tulishe mifugo, tulime, tufanye biashara, tufanye machimbo ya madini, leo hata kukaa hapa kuzungumzia hifadhi ya Mkomazi isingewezekana. Lakini leo ukiongelea hifadhi ya Mkomazi, unaongelea hifadhi ya faru ambayo inasifika dunia nzima. Naibu Waziri wa Maliasili angepata muda angeeleza. Lakini mapato yanayopatikana kwenye faru zile sio tu yanayonufaisha wananchi wa wilaya ya Mkinga, lakini wananchi wote wa Tanzania wanayo hesabu yao kwenye hifadhi hii. Kwa ndugu zangu, serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan inatambua kabisa kama alivyosema Mheshimiwa Diwani kwamba hapa tunayo kata ya Mwakijembe, hapa tunacho kijiji cha Mkota na vijiji vingine, hapa tunacho kitongoji cha Kimoni na vitongoji vingine. Lakini nyuma ya milima hii tunayo hifadhi ya taifa ya Mkomazi. Lakini maeneo haya ambayo tupo ni maeneo ambayo yalipashwa kuwa maeneo ya pori tengefu la Mto Umba. Na maeneo haya ya pori tengefu ya Mto Umba, moja kati ya sababu zake za msingi ni kuhifadhi maeneo haya, kuhifadhi mto huu ambao una maslahi mapana na wananchi wa eneo hili, lakini una maslahi mapana na wananchi wengine katika maeneo ambayo mto huu unatiririka mpaka kuingia kwenye bahari ya Hindi. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan kwa busara yake na mapenzi yake ameridhia kumega eneo la pori tengefu la Mto Umba, eneo la kilomita za mraba 194, na ameyagawa maeneo hayo kwenye vijiji hivi vinne: kijiji cha Mkota, kijiji cha Mwakijembe, kijiji cha Mbuta na kijiji cha Perani. Kilomita za mraba 194 zitagawanywa kwenye vijiji hivi. Sio jambo dogo. Kama Mheshimiwa Diwani anaona watu ni wachache, na watu hawa baada ya miaka mingine 10, 20, 30 watazidi kuongezeka. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan amemega eneo kwenye pori tengefu, kilomita za mraba 194 zimegawanywa kwenye vijiji hivi. Wito wa kwanza ni kuhakikisha kwamba maeneo haya yametengwa kwa ajili ya vijiji, ili wanavijiji wa vijiji hivi wanufaike na mgao huu wa eneo. Maeneo haya hawajatengewa viongozi wa vijiji. Kwa hiyo natoa wito kwa mkuu wa wilaya kuhakikisha kwenye vijiji vyote hivi unafanya mikutano ya vijiji na kuwapa taarifa, na wenyewe wanakijiji waunde kamati zao ambazo zitaratibu mgao wa maeneo haya ili kila mwananchi mwenye uhitaji apate eneo. Huduma za jamii ambazo zitahitajika kuwahudumia wananchi hao watakuwa kwenye maeneo haya wapate maeneo. Na hata kama ni busara kupitia mikutano mikuu ya vijiji ambayo ndio ina mamlaka na maamuzi ya ardhi ya kijiji, wakatenga maeneo mengine wakayahifadhi kwa ajili ya migao ya vizazi vinavyokuja, basi wafanye hivyo. Lakini liko jambo amelizungumza Mheshimiwa Diwani, wananchi wa kata hii ya Mwakijembe lazima mtambue kwamba kata yenu ama wilaya hii iko mpakani baina ya nchi yetu ya Tanzania na nchi jirani ya Kenya. Hauwezi ukawa na mpaka ambao watu wapo tu paka mpakani, na lazima nchi yetu ilindwe. Nyinyi mnafahamu vyombo vya ulinzi na usalama viko hapa kwa ajili ya kulinda mpaka wetu. Tunapolinda mpaka huu hatulindi kwa sababu ya wananchi wa Mwakijembe peke yao. Hata sisi tulioko Dar es Salaam, tulioko Dodoma, walioko Mbeya wanategemea mpaka huu ukiwa salama na wao watakuwa salama. Ndio maana katika maamuzi hayo hayo yaliyowapa ninyi kilomita za mraba 194 zimetengwa kilomita za mraba 40. Ushoroba wenye upana wa kilomita 1 na urefu wa kilomita 40 kwenda sambamba na mpaka wetu na nchi yetu na Kenya, ili wenzetu wa TFS wapande msitu wa miti uweze kutulindia mpaka wetu. Lakini jambo la tatu, zimetengwa kilomita za mraba 47 ambazo nazo zimetoka kwenye pori tengefu la Mto Umba. Zenyewe hizi zimeongezwa kwenye hifadhi ya taifa ya Mkomazi. Nia hasa ni ile azma ya kuwa na pori tengefu la Mto Umba ambalo pamoja na mambo mengine linalinda Mto Umba. Basi lile eneo ambalo lilikuwa ndani ya pori tengefu ambalo linapita kwenye Mto Umba kuanzia chanzo chake na maeneo yote yanayopita, eneo la kilomita za mraba 47 nazo zimetengwa, zimeingizwa kwenye hifadhi ya Mkomazi ili kuboresha na kuendeleza uhifadhi wa eneo hili la Mto Umba kwa faida yetu sisi wananchi wa kata ya Mwakijembe, kwa faida ya wananchi wa wilaya ya Mkinga, kwa faida ya wananchi wa mkoa wa Tanga, lakini kwa maslahi mapana ya taifa letu. Ziko changamoto za eneo ambalo wananchi walikuwa wanapita kwenda kwenye Mto Umba kwa ajili ya kunywesha mifugo. Changamoto hii imepatiwa suluhu. Liko eneo lingine ambalo liko hapa kwenye kijiji cha Mkota ambalo litatengwa na uzuri wake liko karibu na josho. Kwa hiyo wale wananchi ambao wanafanya shughuli zao za ufugaji bado watapata eneo la kupita kwenda kunywesha maji mifugo yao kwenye Mto Umba, kwa sababu eneo lile walikuwa wanapita awali limemegwa na limeingia kwenye hifadhi ya Mkomazi. Lakini ipo migodi, wako watu wanafanya shughuli zao za uchimbaji kwenye eneo ambalo limeangukia mwanzo kwenye zile kilomita 36 ambazo zile kilomita 36 za awali maamuzi yaliyofanyika kwenye baraza la mawaziri ambayo yalikuwa hajazingatia hali halisi hapa uwandani, kilomita za mraba zile 36 migodi hii ilikuwa inaingia kwenye hifadhi ya Mkomazi, ila mto ulikuwa unabaki nje na azma nzima ya uhifadhi wa mto ule ilikuwa haijafikiwa, na ndio maana zikaongezwa kilomita za mraba 11 zikafanya jumla ya kilomita za mraba 47. Kwa zile 36 za awali bado migodi ingeingia kwenye hifadhi, na hizi 11 zilizoongezwa bado migodi itaingia kwenye hifadhi. Wizara zinazohusika za kisekta, Wizara ya Maliasili na Utalii, Wizara ya Madini na Wizara ya Ardhi zitakaa ili ziweze kujadili nini hasa itakuwa ni hatma ya wale wananchi ambao kama unavyoona hapa tayari wamewekeza kwenye migodi na wanafanya shughuli zao za uchimbaji kwenye maeneo haya ambayo hapo awali ilikuwa ni pori tengefu la Mto Umba na sasa yataenda kuwa hifadhi ya taifa ya Mkomazi. Kwa wizara hizi zitakaa, na mimi naamini tukimaliza ziara hii zitakaa mara moja. Tukianza na timu ya wataalamu, itapanda juu kwa makatibu wakuu, itakuja kwa mawaziri na maamuzi yatafanyika. Na wakati wote maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan aliyotupa sisi mawaziri wake wakati tunafanya kazi ambazo zinahusisha wananchi, maelekezo yake ni maamuzi ya serikali wakati wote yasilete taharuki, lakini wakati wote tuangalie maslahi ya wale wananchi wanaoguswa. Kwa niwathibitishie maslahi ya wale wananchi akiwemo ndugu yangu Juma Bendera na wananchi wote wanaofanya shughuli za uchimbaji hapa yatazingatiwa.